Na namna ambavyo watu walio grade kwa maana ya naibu spika, spika, makamu wa rais, waziri mkuu na vitu kama hivyo. Kuna vingi vya kujiuliza. Kama ukiwa na shida yako na spika, wewe nenda kwa Profesa Kilangi, ndio namtundika pale mahakamani, bane,
Mm.
Unamshtaki
mimi nakushtaki wewe kwa sababu ya spika wa bunge kuna hiki na hiki. Sasa mimi nachojiuliza mpaka sasa hizi na watu wengi ni kutaka tu kufahamu kwamba ikitokea sasa mahakama inatoa hukumu, unakwenda Kilangi mahakamani, gerezani, ama atakwenda yule spika ama naibu spika ama yeyote ambaye umemtuhumu kwa mshtaki.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndiyo hoja ambayo sisi tunataka kuifahamu na
Mm.
Ndio. Labda tujiunge hapa na ndugu yetu Raymond, anatoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
Ndio.
Yupo kwenye line ya simu, tujaribu kutazama swali hili kwa kina. Raymond, habari za asubuhi mkuu. Halo, habari ya asubuhi Raymond. Okay, najaribu kuweka mambo sawa hapa.
Ya, wakati unaweka mambo sawa na tuongee na Raymond. Mimi ni Sam, hoja yangu ni hiyo, hata kama nikimpata Raymond kwa dakika chache sana, nataka tufahamu hiyo scenario nzima ikoje. Kwa maana ya kwamba ni kitu ambacho kimekuja ghafla ama kimeandaliwa kwenye mchakato na mpaka sasa hivi kimefikishwa pale, kimepitishwa.
Okay.
Mm.
Umeona bana? Kwa hiyo
Okay.
Na nafikiri tuanze na swali hilo maanake linajenga msingi wa mambo mengi sana.
Raymond, habari asubuhi.
Salama, habari
Habana safi. Tuko ya hapa studio tuko vizuri, na sisi tunajaribu kuzungumza kile ambacho kimeendelea jana kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na mswada ambao umewekwa na umepitishwa tayari juu ya kinga kwa baadhi ya viongozi ambao wametajwa.
habari za hapo studio.
Sasa sisi labda tuanzie hapo kwamba hii scenario ilikuwaje? Ni kwamba ni mchakato ambao ulianzia huko nyuma ama umekuja ghafla na bunge limepitisha?
Asante sana. Swali ambalo umeliuliza kiukweli, kwanza mabadiliko haya yameletwa na sheria ya mabadiliko ya tuseme sheria namba 3 ya mwaka 2020, kwa ndo mswada ambao umepitishwa kwa siku ya jana.
Ndio. Ndio.
Kimsingi mswada huu kuna ile sehemu ambayo inaitwa object and reasons wa huu mswada, yani malengo au dhana nzima na sababu za kuleta mswada huu ni nini, imeelezewa katika mswada kule katika ile part kabisa ya mwisho.
Ndio.
Kubwa kinachosema kwamba kwa jinsi hata pia ukisikia mwanasheria mkuu alivyozungumza jana bungeni ni kwamba lengo ni kulinda viongozi hawa kutoonekana katika makosa au mashtaka mbalimbali, lakini kama ukitaka kuwashtaki basi itaendelea vile vile ambapo mwanasheria mkuu ndiyo atakayetokea mahakamani, lakini pia ndio atakayetokea katika nyaraka mbalimbali za kesi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sababu kubwa ambayo imezungumzwa kwa siku ya jana katika mjadala ni kwamba ni muhimu sasa kwa viongozi hawa ambao ni Mheshimiwa Rais, alafu kuna makamu wa rais, kuna spika, lakini pia kuna prime minister, yani waziri mkuu.
Ndio.
Ukitaka kuwashtaki sasa hivi sasa itabidi umshtaki mwanasheria mkuu na sio wao, kwa maana ikumbuke kwamba mwanzoni tulikuwa tunaweza unawashtaki na wanaonekana wao, lakini pia na mwanasheria mkuu anakuwa ndio mshtakiwa wa pili. Sababu mbalimbali
Okay.
Ndio.
zimeonyeshwa.
Ndio.
Labda Raymond, tuje kwa kuwa we ni mwanasheria vile vile umekuwa una harakati hizi za sheria labda na uwakili na kadhalika. Hebu tujuze kama kuna lolote ambalo unaweza ukamulika katika jicho la kisheria, faida ama hasara zake ni nini? Kwa sababu labda saa nyingine hawa nao ni binadamu wanaweza wakakomiti makosa kibinadamu, kwa sababu hata Rais Magufuli nakumbuka alipofika pale gereza la Butimba aliwaambia wale wafungwa kwamba sisi ni wafungwa watarajiwa, wale wafungwa pale Butimba pale Mwanza. Sasa katika jicho la kisheria unaweza ukatuambia nini juu ya mabadiliko haya?
Katika jicho la sheria kubwa zaidi nitaenda katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ambayo inazungumzia dhana nzima ya sema usawa mbele ya sheria, kwamba kila mtu atakuwa sawa mbele ya sheria bila kuzingatia nafasi, bila kuzingatia labda umri au chochote, yani equality before the law. Sasa Kwa mabadiliko ya sheria hii, maana yake sasa ni kwamba kwa vyeo hivi au kwa nafasi hivi kutoonekana, kutolewa, kuwatoa hawa na badala yake apelekwe tu Attorney General peke yake ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali. Maana yake ni kwamba hii dhana ya usawa mbele ya sheria hapa iko mashakani, kwa sababu tunategemea kwamba mtu yoyote awe kwa cheo chake, awe kwa nafasi yake au kwa namna yoyote ile, anatakiwa pale ambapo amekiuka katiba au amekiuka sheria yoyote, basi apelekwe mahakamani. Lakini sasa kwa mabadiliko haya, maana yake ni kwamba haya malalamiko au kesi zote zitaenda moja kwa moja kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Na madhara yake nini katika hili? Ni kwamba kumbuke kwamba katika nchi yetu sio kwa mara ya kwanza kwa viongozi hawa kushtakiwa. Kuna baadhi ya viongozi, kwa mfano tunajua waziri mkuu, nafasi ya waziri mkuu ishawahi kushtakiwa. Hii sasa itaondoa ile dhana ya kiongozi kuona kwamba hata kama nikikiuka sheria au nikivunja sheria sitokuwepo kwenye record. Kwa hiyo inaweza ikafanya watu hawa wasiwe responsible, wasiwe accountable kwa sababu tu records zile hazionekani, kwa sababu najua kwamba mtu akijua kwamba nikifanya jambo fulani linaweza kwa nafasi yangu au kwa cheo changu nikawekwa katika kumbukumbu, inaweza mbeleni isilete picha nzuri. Kwa hiyo mtu akaingia hofu ya kutenda makosa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo sasa kwa kutoa kwa kuweka kinga hii au kuweka hilo sharti la kutowashtaki, badala yake ashtakiwe mwanasheria mkuu wa serikali, maana yake ni kwamba ile historia au kumbukumbu ya kwamba kiongozi fulani ambaye ashawahi kukiuka sheria, ashawahi kufikishwa mbele ya mahakama haitokuwepo. Na hii tunaona ni hofu sasa kwetu, especially wanasheria na wanaharakati wa haki za binadamu, kwamba viongozi hawa wanaweza kwa namna moja au nyingine wakavunja sheria, lakini wasiweze kuwepo katika kumbukumbu za msingi kabisa kama ilivyoonekana katika kesi nyingine. Lakini pia mnajua kuna masuala ya mgawanyo wa madaraka, ambapo unajua kuna bunge, kuna mahakama na kuna ule upande wa serikali ambapo kuna baraza la mawaziri.
Bwana
Kila mmoja anatakiwa kwa nafasi yake awe accountable au awe liable kwa peke yake kama yeye.
Ndio.
Lakini kwa dhana hii sasa ya kujumlisha hawa wote au vyeo vyote viende kwa mwanasheria mkuu, hata hiyo dhana pia ya mgawanyo wa madaraka na yenyewe imeingia katika hiyo shaka. Kwa hiyo
Bwana Raymond, sasa hebu tunapoendelea kuhitimisha, kwa sababu tuna vitu vingi tumezungumza. Ikitokea sasa unamshtaki spika wa bunge ama unamshtaki naibu spika au ambao wamewekewa kinga, alafu mahakama ikatoa hukumu kwamba anatakiwa aende gerezani, anaenda mwanasheria mkuu ama anaenda yule yule ambaye umemshtaki?
sasa umeona pia umeuliza swali la msingi kabisa. Kwa hiyo pia ni changamoto nyingine ambayo hata sheria hii kwa jinsi ilivyo bado kuna hiyo mianya ambayo haiko sawa. Kwa hiyo hiyo pia tutaichukua kama pia mojawapo ya sababu ambazo tunaona kifungu hichi hakijakaa vizuri, kwa sababu hata utekelezaji wake ni mgumu katika utekelezaji au kukazia hukumu. Kwa hiyo ni changamoto nyingine ambayo imeonekana, lakini kimsingi hawa wote mwisho wa siku wanaweza kuwa accountable katika hiyo hukumu, lakini sasa kutekeleza ni ngumu kwa sababu sheria yenyewe haiko wazi hii ambayo imetoa hiyo miongozo. Kwa hiyo bado kuna changamoto kubwa katika upande huo pia.
Bwana Raymond, tukushukuru kwa sasa. Nadhani tutakupigia muda wowote kama tunahitaji ufafanuzi wa kisheria, kwa sababu naona mambo ndio yamekucha.
Asante sana.
Wanasema mambo yametaradad.
Lizzy, the Super Breakfast. Lizzy, the Super Breakfast.
Usiwe unafeli, hili ndo chaguo lako na ngoma kali. EastAfricaRadio.
All hits.